Asante. Bwana asifiwe. Amen. Nakusalimu katika jina la Bwana. Hallelujah. Leo tutaanza na zoezi moja zuri sana la kuwahitimisha wale ndugu zetu na wapendwa wetu waongofu wapya ambao wamefuzu darasa la linaitwa Habari Njema. Kwa hiyo leo wanafanya graduation. Tunawapa vyeti vyao. Amen. Hallelujah. Basi niombe tufanye hilo zoezi kwa haraka, halafu tutaendelea. Karibuni.
Utatuitia majina.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi tuna vijana 10 ambao leo tunaenda kuwakabidhi vyeti vyao pamoja na zawadi waliokuwepo katika darasa la waongofu wapya au habari njema. Basi ningewaliomba wasimame kwanza wahusika. Naomba msimame watu wafuatao. Mwamini Mabisi, simama mahali ulipo. Haya, asante. Mwamini Mabisi, naomba upite mbele. Esther Ibrahim, naomba ujiandae. Devota Mwizarubi, Junior Ibrahim, naomba usimame. Hassani Tocho, Sifa Jobu, Janeti Stefano, halafu Mary Stefano. Ni Mary hajafika, kwa hiyo naomba utatunza afu tutakukabidhi. Daines Emmanuel, naye nadhani hajafika pia. Basi mtu wa mwisho ni Neema William. Amen. Hao ndio waliohitimu hivi leo darasa la elimu ya msingi ama habari njema. Amen.
Jamani, makofi mengine mengi kwao. Amen. Nichukue nafasi hii pia kuwapongeza walimu, Mwalimu Dili na Mwalimu Itocho na wengine wanaosaidiana nao kwa mpango mzuri walionao wa kuwapitisha waongofu wapya kwenye hatua kadhaa mpaka wanafikia mahali pa kugraduate. Kwa hiyo tunawapongezeni kwa kazi nzuri. Bwana asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana. Nafurahi kukuona. Ninaamini kabisa kwamba Bwana amekuwa pamoja nawe katika wiki zima na amekuhudumia. Tunamshukuru Mungu ambaye ameanza kutuhudumia tangia wakati ule wa kwaya ya WWK. Watumishi wa Mungu wameweza kutuhudumia kupitia uimbaji, praise team na wote ambao Mungu amekwisha kuwatumia, wapigaji. Bwana awabariki. Na kwa sababu hiyo Mungu tayari amekwisha kutugusa. Basi wakati huu tutakwenda kwenye maneno ya Mungu. Nami nashukuru kwamba ninasimama mahali hapa kwenye mimbari hii kwa mara ya kwanza tangu tumeingia humu ndani.
Bwana asifiwe. Ndugu yetu na mchungaji wetu wa utawala pamoja na jopo lake, ilionekana vema tusipande kule juu kwa sababu ukuta unaendelea kujengwa, kuna nguzo kule zitaoteshwa kwa maana ya kujengwa mpaka kule juu. Kwa hiyo tukaona tuwe hapa wakati hizo kazi zinaendelea. Kwa hiyo Mungu awabariki wote ambao mlihusika Jumapili ile ya nyuma kuandaa mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Na ilikuwa ni kazi kubwa, lakini Bwana aliwatia nguvu, wakajaza kifusi hapa na kulikuwa na kazi ya kuchosha kabisa, lakini Mungu aliwatumia na kazi ikafanyika vizuri. Hebu tuwashangilie kwa ajili ya kazi hiyo nzuri. Amen. Kulikuwa na uchafu mwingi sana humu ndani, lakini Mungu aliwatumia. Ni shukuru pia kwa ajili ya somo la Sunday School mwalimu. Mungu akubariki kwa kuongoza vizuri sana sana sana. Mara nyingi tumekuwa tukihimizana kwamba jamani, Bible study zetu na mafundisho yetu ya Jumapili yawe ni mafundisho ambayo tutakuwa tuna shirikishana. Yaani mwalimu anawashirikisha wanafunzi, isiwe unafundisha kuna mambo 7 ambayo tunatakiwa kuyajua, la kwanza, la pili, la tatu mpaka la 7. Halafu kuna mambo 4 ambayo unatakiwa uepuke. Anakuambia yote 4, wewe umekaa tu. Halafu inabidi tuhitimishe kwa mambo 10 ambayo hutakiwi kusahau. Halafu yanahitimisha, afu anasema tusimame tuombe. Ni kweli amefundisha, si ndio eh? Lakini hajashirikisha. Kwa hiyo nampongeza sana mwalimu na walimu jinsi ambavyo mnatusaidia, mnatupa ruhusa ya kuchangia, mnatupa nafasi ya kushuhudia, yani kueleza jinsi hilo neno linavyoweza kufanya kazi kwenye maisha. Kwa hiyo hebu tumshukuru Mungu tena kwa ajili ya mwalimu, kwa wale ambao tulikuwepo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya hiyo ya kuchangia, mpaka Bibi Elilumba jamani amechangia. Ungemsikia wapi Bibi Elilumba akichangia ushuhuda jinsi Bwana alivyobadilisha mambo ya kwenye familia ya mwanae. Sasa hivi wanaenda vizuri, ijapo mambo hayakuwa vizuri hapo kwanza, Mungu akaingilia kati. Acha kabisa. Bwana asifiwe sana. Aha, kwa hiyo tuendelee kabisa na utaratibu huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakati huu ningependa tuende kwenye maneno ya Mungu. Tutasoma Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Tutaanza mstari ule wa 21. Hallelujah. Kuanzia mstari wa 21, Wafalme wa Kwanza sura ya 20. Na kabla sijasoma, niwakaribishe wageni ambao mmetutembelea siku ya leo. Mungu awabariki kwa kuamua kuja kuabudu na sisi leo, na baadaye tutawapa muda tuwafahamu, lakini pia tutakuwa na wakati wa kuwa pamoja kwa mazungumzo mafupi baada ya ibada. Kwa hiyo Bwana awabariki kwa kuchagua kuja kuwa pamoja na sisi, na wale wanaotufuatilia mtandaoni tunawakaribisha pia pale ulipo nyumbani, pale ulipo safarini, Bwana akuhudumie, maana Roho wa Mungu yupo hapo hapo ulipo. Bwana asifiwe sana. Kuanzia ule mstari wa 21, Biblia inasema mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, Akawapiga Washami pigo kubwa. Narudia tena, mfalme wa Israeli akatoka akawapiga farasi na magari, akawapiga Washami pigo kubwa. Kuanzia 22 anasema, naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli akamwambia, enenda kusanya nguvu zako, ujue na kuangalia ufanyavyo, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Mstari wa 23, basi watumwa wake mfalme wa Shamu wakamwambia, Mungu wao ni Mungu wa milima, ndiyo sababu ya kutushinda sisi, lakini na tupigane nao katika nchi tambarare, na hakika tutawashinda wao. Ufanye neno hili, waondoe hao wafalme, kila mtu atoke mahali pake, akaweke majemedari mahali pao, kisha ujihesabie jeshi kama jeshi lililokupotea, farasi kwa farasi na gari kwa gari, nasi tutapigana nao katika nchi tambarare, na bila shaka tutawashinda. Akaisikiliza sauti yao, akafanya kama hivyo. Basi ikawa mwakani, Ben-Hadad akawahesabu Washami, akakwea mpaka Afek ili apigane na Israeli. Wana wa Israeli nao wakahesabiwa, wakapewa vyakula, wakaenda kupigana nao, wakatua wana wa Israeli mbele yao kwa vikundi viwili vya wanambuzi viwili, kama vikundi viwili vya wanambuzi, bali Washami wakaijaza nchi. Akaja yule mtu wa Mungu akamwambia mfalme wa Israeli akasema, Bwana asema hivi, kwa sababu Washami wamesema Bwana ni Mungu wa milima wala si Mungu wa nchi tambarare, basi nitawatia makutano haya yote walio wengi mkononi mwako, nanyi mtajua ya kuwa ndimi Bwana. Haleluya, amen. Bwana, tunakushukuru tena kwa maneno haya. Tunaomba kupitia simulizi hii na tukio hili la wana wa Israeli, nyakati zao, Mungu kaseme nasi, maana wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Mungu uliyewapigania wakati ule hujabadilika, nguvu zako hazijabadilika, uweza wako haujabadilika, wema wako haujabadilika, na Mungu ndiye tunayekutarajia hata leo kutupigania. Katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa kuzungumza juu ya kujipanga kwa ajili ya mapambano. Kujipanga kwa ajili ya mapambano. Tunajifunza kutokana na wana wa Israeli hapa, ambapo ilibidi Mungu aseme nao, akasema kupitia mtu wa Mungu kwamba hawa ndugu wana mpango wa kuja tena mwakani, kwa hiyo jipangeni. Haleluya. Kwa hiyo kaeni vizuri. Kwa hiyo msibweteke kwamba mmeshinda. Maana tumeanza kwa kusoma pale mstari wa 21 ya kwamba Mungu aliwawezesha wana wa Israeli wakawapiga Washami pigo kubwa. Ukweli ni kwamba waliua jeshi lote Na magari yao yote na farasi wao wote waliokuwepo vitani wakati huo. Na tunaona ya kwamba hawa watu hawakukata tamaa. Lile jeshi halikukata tamaa. Badala yake walikaa chini wakajiuliza, kwa nini tumepigwa? Na katika kutathmini kwa nini wamepigwa, wakagundua ya kwamba haya majamaa, hawa wana wa Israeli hawa ni wazuri sana kwenye mapambano ya milimani. Tukipigana nao nchi tambarare tutawapiga. Hiyo ilikuwa ndiyo tathmini yao. Na wana wa Israeli wakaipata hiyo tathmini yao. Kwa hiyo tunaona ya kwamba wakaanza maadui kujipanga ili kupigana na Israeli nchi tambarare, wakisema ya kwamba safari hii lazima tuwapige. Unajua mimi nalinganisha hiyo na hata vita vinavyotuhusu sisi watu wa Mungu. Shetani ana mpango maalum kila mwaka. Unajua mwaka hata kiroho ni majira. Yaani ni majira maalum. Ndio maana Mungu anaweza kukutana na wewe katika mwaka fulani, katika jambo fulani, kwa sababu ni majira ambayo yanatambulika hata kiroho. Ndio maana hata shetani anakuwa na mikakati kinyume na wewe, kinyume na kanisa la Mungu, kinyume na kanisa la Cana kila mwaka. Mungu ametujalia kama wanakana kushinda vita vingi mwaka 2025. Mungu amekujalia wewe binafsi kushinda vita vingi mwaka huu 2025. Nasema mwaka jana kama vile umeshapita. Mungu amekutetea, amekuvusha, amekuinua kwa namna moja au nyingine mwaka huu. Usifikiri shetani amefurahi, na wala usifikiri shetani amekata tamaa kwamba sitamweza, kwamba sitaiweza ile familia, kwamba sitaiweza ile ndoa. Hajakata tamaa, anakupigia mahesabu mwaka 2026. Niko hapa kukuambia jipange. Haleluya. Jipange, maana mapambano yanaendelea. Wakati huo huo, shetani pia kuna maeneo amefanikiwa mwaka huu. Kuna maeneo amekupiga mwaka huu. Na kuna maeneo amelipiga kanisa letu mwaka huu. Na leo ningependa kuongelea zaidi kujipanga kwa maana ya kanisa. Tunaona kwenye maandiko jinsi Mungu alivyokuwa anaandaa kupitia viongozi, kupitia wafalme, kupitia manabii, kupitia makuhani, alivyokuwa anaandaa taifa la Israeli, alivyokuwa anaandaa wana wa Israeli kama taifa kwa ajili ya mapambano ambayo yalikuwa mbele yao. Tunaona hata kwenye ile sura ya 20 ya Chronicles, Mambo ya Nyakati sura ya 20, pale tunamuona Jehoshaphat na taifa la Yuda Jamani, Yuda ni kipande cha Israeli, walijitenga wakati fulani. Israeli iligawanyika, kukawa na Yuda alafu kukawa na Israeli, lakini awali wote walikuwa ni wana wa Israeli. Kwa hiyo sasa utaona vita ambavyo vinahusu Israel kama taifa zima, lakini utaona vita ambavyo vinahusu Yuda kwa sababu ilikuwa inaitwa Northern King, kulikuwa na Northern Kingdom na Southern Kingdom, lakini awali zilikuwa zote ni Israel. Kwa hiyo Jehoshaphat naye wakati fulani amevamiwa, yeye alikuwa wakati huo ndio mfalme wa Yuda. Hiyo ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, pale kuna hiyo story. Alafu tunamuona Mungu wakati Jehoshaphat anatetemeka, maana mataifa kadhaa yaliungana kupigana vita na Israel. Mungu akasema kupitia nabii kwamba wasiogope, na akawaelekeza jinsi ya kujipanga kwa ajili ya mapambano. Haleluya! Akawaelekeza wajipangeje, wakaekaeje, nani akae wapi. Haleluya! Ili kama taifa waweze kupata ushindi. Sio hivyo tu, tunaona hata vita vilivyoongozwa na Daudi mfalme wakati wake. Mungu alikuwa anamwambia kabisa ni mkakati gani wautumie kama taifa ili waweze kupata ushindi kama taifa, ili waweze kupata ulinzi na hofu iwaingie maadui ili wawe salama wana wa Israeli. Alikuwa anawapa mikakati. Kwa hiyo tunachojifunza hapa, nataka tuangalie kwamba kuna namna ya kujipanga na kuna mambo ambayo yafaa kuyafanya katika harakati ya kujipanga kwa ajili ya mapambano kuelekea ushindi. Haleluya. Na ninataka sasa, kama nilivyosema, tuyaangalie huo mchakato wa kujipanga ili sisi kama kanisa pia tuweze kufanya hivyo kwa ajili ya ushindi wa kanisa la Mungu, kanisa la Kana. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza cha kwanza kwa habari ya jinsi ya kujipanga, jambo la kwanza ni kujua mikakati ya adui. Ni lazima tuijue kama kanisa mikakati ya adui aliyonayo. Ni mikakati gani aliyonayo? Maana Israeli walijua mikakati ya Washami, halafu wakaweza kujipanga kutokana na ile mikakati. Kwa hiyo la kwanza ni kujua mikakati ya adui, lakini la pili ni kuweka mikakati yako, ama kama tunavyoongelea kanisa, ni kanisa kuweka mikakati yake, lakini pia ni kanisa kutekeleza mikakati yake. Na tutaangalia moja baada ya jingine, tukianzia na kujua mikakati. Nini tunajifunza kutokana na neno hili tulilosoma? Tunaona jambo la kwanza ambalo nataka kuzungumzia kama nilivyoorodhesha, kujua mikakati ya adui. Kuna maswali manne muhimu kwa habari ya mikakati ya adui. Tunaona lile jeshi ama taifa la Shami liliamua wapi pa kupigania. Israeli walitakiwa kujua. Liliamua lini wanataka washambulie. Liliamua nani afanye nini miongoni mwao. Halafu liliamua namna gani. Where, when, who, how. Wapi, lini, nani, namna gani. Je, kama kanisa tunajua ni wapi shetani amegundua akitupelekesha huko tutakwenda na maji? Je, tunajua wakati gani hasa anautumia? Ni wakati tukoje anatushambulia kama kanisa, labda kama familia, pia kama ndoa. Anatumia nani? Si shetani naye ana jeshi lake, lakini pia anatumia njia gani? How? Anakuwezea wapi? Anatuwezea wapi kama kanisa? Kwa sababu kwa wana wa Israeli aliona, adui aliona wakipeleka vita nyikani watashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliona kama wana wa Israeli kwenye milima wanajua namna ya kumanuva kwenye milima. Kwa hiyo waliwashambulia kwa urahisi kwa kufanya vita mlimani. Wakasema aha, hawa tuwe, maana walikuwa wanagundua huku wamepigwa, huku wamepigwa, si wametokea wapi, si wametokea wapi. Wakasema hawa dawa yao tuwe kwenye tambarare ili tuwaone kabisa. Kwanza sisi ni jeshi kubwa, tutawaona. Halafu namna gani? Wakasema confrontation, uso kwa uso. Nani? Wakasema sasa tuandae jeshi wengi vile vile, magari kama ya mwanzo yaliyopotea na farasi wawe wengi kama wale walioangamizwa. Halafu sasa hivi wekeni maofisa tofauti waongoze mapigano, mkakati wa maadui. Kwa hiyo wakaenda tambarare, Israeli wakawafuata kule kule tambarare, tayari wamekwisha kujiandaa. Kwa hiyo tunaona walikuwa wamejua ni nini hasa wanataka kufanya. Jambo la pili, wao sasa wakaamua kuweka mikakati ya kupambana nao. Nitaunganisha kuweka mikakati na kutekeleza, nitaviongea kwa pamoja, lakini ni vitu viwili tofauti muhimu. Unaweza ukawa mikakati usiitekeleze. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Israeli walipopata zile taarifa wakajipanga. Tunaona anasema kwenye Biblia ya Kiingereza anasema wakahesabiwa, mustered, halafu wakapewa provisions. Provisions manake wakapewa mahitaji yanayohitajika kwenye mapambano ya nyikani. Si wameshajua ni wapi? Na nyikani hakunaga maji, kuna maji, yani maji ni kitu adimu. Kwa hiyo katika vitu ambavyo mahitaji ambayo yaliandaliwa kabisa ilikuwa ni pamoja na maji na namna ya kuwafikishia maji. Hayo ndo maneno yanayotumika, yanamaanisha hivyo. Wakajipanga kulingana na mikakati walioijua ya adui.
Na tunaona ya kwamba baada ya kujitokeza mbele ya adui, adui wakawaangalia kweli, wakawa wamewaona kweli. Tambalale iliwawezesha kuona, na walionekana kama makundi mawili ya mbuzi, wakati jeshi la Washami lilikuwa kubwa. Wakasema si wale, kwa sababu kwenye milima walikuwa hawaoni vizuri, sasa wamewaona vizuri. Halafu wakaamua kuwashambulia. Biblia inasema bado walipigwa. Haleluya! Bado maadui walipigwa, kwa sababu pia Mungu alitaka kujidhihirisha, maana waliyekuwa wanamsema ni Mungu wa Israeli, kwamba anaweza milimani tu. Mungu akasema, kwa kuwa wanasema mimi ninaweza kuwapigania milimani tu, sasa nataka niwapiganie kwenye nchi tambalale, ili nyinyi. Unajua Biblia haisemi ili wajue. Biblia haisemi ili wajue. Inasema ili nyinyi wa Israeli, kwamba mimi ni Mungu. Haleluya. Kwa hiyo Mungu huwa anatushindia ili tujue, tuwe na uhakika. Amekushindia mwaka huu, anataka ujue ana uwezo wa kukupigania kwenye ndoa yako, ana uwezo wa kukupigania kwenye biashara yako, ana uwezo wa kukupigania kwenye familia yako, ana uwezo wa kukupigania kwenye masomo yako, kwenye afya yako. Pale ulipopata ushindi, Mungu anataka ujue ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka, ni Mungu mwenye nguvu zote. Haleluya! Kwa hiyo kama kanisa, Mungu ametupigania. Lakini kujipanga kwetu lazima kuhusishe pia kutathmini maeneo ambayo shetani ametupiga. Kama kanisa kuna maeneo tumetandikwa. Ndio maana watu amefika nyumbani, anatoa nguo za kanisa, za kazini, ananyosha miguu, anachukua remote, analala. Saa ya maombi anaangalia TV, anasema we, nimechoka. Wengine hata wanasahau siku ya ibada. Jamani, tumepigwa kama kanisa, tumepigwa. Maana watu yani hata ile kwamba Biblia inavyosema msiache kukusanyika, Biblia inavyosema wawili watatu wakipatana kama kanisa, kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye kanisa. Lakini pia cha ajabu, mambo yakiwa vizuri kama kanisa, mazingira ya kanisa yakiwa vizuri, kama kanisa tukikaa kwenye ushindi, kama kanisa tukikaa vizuri kiroho, wewe kuna mambo unapata ushindi katika hayo. Haleluya. Hebu chukulia mpendwa, kanisa tukawa tumepigwa, praise wakiimba, hata ukijitahidi kwamba uwe kiroho. Unajua kuna wakati unafumba na macho ujitahidi ububujike, haibubujikiki. Umewahi kuwa kwenye hali hiyo? Umewahi kuingia kanisani hata mtu akisema haleluya, unaona anakupigia kelele, unatoka mkavu. Kwa nini? Kwa sababu hilo kanisa limepigwa. Si unaona na wewe umetoka mkavu.
Jinsi ambavyo hali ya kanisa inavyoweza kukuathiri wewe. Ndio maana nimesema leo niongee kwa habari ya sisi kama kanisa kushikamana, kuingia kwenye mikakati kama kanisa ili mwakani tupate ushindi kwenye maeneo ambayo devil ametushughulikia mwaka huu kama kanisa. Kanisa hili tayari kumekuwa na hata taraka. Watu wanaachana, huko ni kupigwa. Maana unasikia uzinzi pale, uzinzi pale, uzinzi pale. Hilo kanisa limepigwa. Kukijaa dhambi kanisani, maanake kanisa hilo lazima litadhoofika. Kuna maana gani kuabudu kwenye kanisa ambalo limepigika, limedhoofika? Cana tunakataa. Tunakataa kupigwa. Na ndio maana inabidi tuungane kama kanisa. Tumejua hii mikakati ya shetani anavyoshambulia watu kwenye maeneo mbalimbali, maeneo ya pesa, ya uchumi. Anashughulikia watu huko. Utakuta waongo wengi sana ili atoboe, apate smartphone, ulongo. Kwenye uchumi unakuta huko watu wanafanya vitu vya ajabu ili afanikiwe. Kama kanisa likijaa na watu wa design waliopigika kwenye eneo la uchumi, kanisa lazima lidhoofike. Na hata wewe ukija hapa hutapata baraka zilizokusudiwa na Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa analiendea kama taifa, halafu anawaambia juu ya mkakati kama kanisa. Na sisi kama viongozi tulikaa tukasema, jamani, tumepigika kwenye maeneo hili, hili, hili. Waulize viongozi. Tulikaa tukasema, jamani, tumepigika hapa, tumepigika hapa. Mwaka huu tufanye nini unaokuja? Tukasema lazima tuwe na sisi na mkakati ili tusiendelee kupigika kwenye yale maeneo tuliyopigika, pamoja na ushindi mkubwa ambao tumepata kwenye maeneo mengine, lakini tusiendelee kupigika. Tukasema basi tutakuwa na mada ya mwaka itakayotusaidia kuzama katika Mungu, itakayotusaidia kuwaweka wapendwa, washirika, waamini kwenye mazingira ambayo watakuwa karibu na Mungu ili Mungu aweze kusema nao. Akiwa amekaa kwenye kochi amwambie mpendwa, saa hizi kuna maombi mbona yalitangazwa Jumapili. Alafu aseme, oh, jamani, nilikuwa sasa, Mungu nisamehe. Anafunga, anaenda kanisani. Amechelewa dakika 10, sio mbaya. Haleluya. Kwa hiyo tukasema tutakuwa na mada ya mwaka ambayo inazungumzia kuzama katika Roho. Haleluya. Na tutakuwa na maandiko yetu ambayo tutakuwa tunayazungumzia. Unalikumbuka lile la Ezekieli 47 ambapo akaenda maji yakafika kwenye kiwiko, akasogea tena yakafikia kwenye magoti, akasogea tena kiunoni. Yale maji ni anazama katika roho hivyo, alafu akasogea tena maji yakafika huku. Alafu wakati huo sasa anakuwa na shida sana ya kuwa kimwili, maana maji Roho Mtakatifu ndiye anayekuwa na nguvu kuliko kiroho, kimwili. Haleluya. Akazama tena ndo kabisa sasa, maana Roho ameshika musukani. Anasema akazama Sasa maji ndo yanayo mpelekesha, Roho ndio anaye mpelekesha. Haleluya! Sasa Roho hata kupelekesha kwenye mambo ya uovu. Roho hata kupelekesha kwenye mambo ambayo yanaonyesha kabisa kwamba huyu ni mvivu kiroho, hajayapa kipaumbele mambo ya kiroho. Huwezi kuamini, kuna watu mwaka unakatika hajawahi kufunga. Sasa wewe Ukristo huo umeugundua lini? Umegundua lini Ukristo usio na kufunga? Mimi sijaona Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mwendo. Kwa sababu nini? Kwa sababu sisi hatupigani vita kwa jinsi ya mwili. Na tumeambiwa ya kwamba huu ni uwanja wa mapambano kwa watu wa Mungu, kwa sababu bado hatujaenda nyumbani. Sasa wewe unapiga ugali 24/7, 7 days a week, 30, 31 days a month, 12 months a year. Wala tu, wala tu mwenzetu. Alafu unasema nimebarikiwa. Tunataka tukuweke mahali ambapo tutakusogeza ili uanze kufanya hivyo. Ndio maana tumesema mwaka ujao tutakuwa na siku za kufunga za kanisa 40. Mmenitia moyo jamani, mmeshangilia maana nilifikiri mtanuna. Tutakuwa na siku 40 za kufunga. Kwa kawaida kanisa la nchi linakuwa na siku 21. Tutaanza nao, lakini sisi tutaendelea. Haleluya. Nimefurahi kwa sababu hata tulivyosema hivi mbele ya tulivyoongea tukakubaliana hivi na viongozi, kulikuwa na watu pia walishangilia. Na mimi naona hili linatoka kwa Bwana. Lakini pia tutakuwa na wahubiri wenye nguvu. Kipindi cha miezi 6 ya kwanza tutakuwa na wiki zima kuanzia Jumapili mpaka Jumapili kuzungumzia mambo ya kuzama katika Roho. Jumapili mpaka Jumapili ni marathon, ni kupiga piga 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 piga. Jamani, hapa nazungumzia mikakati ya kikanisa ya kutufanya tuweze kuwa na ushindi kama kanisa, ili ukija hapa iwe rahisi kwako pia kupata ushindi, iwe rahisi kupata uponyaji, iwe rahisi kwako kufunguliwa, iwe rahisi kwako kufungua milango kufunguka kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako. Haleluya. Tumesema tutakuwa na makambi ya maombi. Haleluya. Na tumewatia moyo viongozi wa idara, muwe na mipango mikakati ya kwenu wenyewe mara moja moja, ambapo pia na nyinyi mtawaongoza watu wenu kwenye mazingira hayo, ili shetani asiendelee kutuonea. Ili kama kuna mtenda dhambi halafu ametulia, unajua unaweza ukanywa maziwa yakaonyesha huku vyeupe, alafu kafanyaje? Kiasi kwamba watu wakija wanajua hajanywa maziwa. Sasa hao nao, kama kuna mtu hana mpango wa kubadilika, tunataka tupige maombi. Kama ni kufumaniwa, afumaniwe. Jamani, tunakuja hapa sio wakamilifu, lakini tunataka tuje hapa kutafuta ukamilifu. Sasa kama kuna mtu hana mpango wa ukamilifu, ana mpango wa kuendelea kuishi maisha ya dhambi, asituharibie hali ya hewa ya kanisa. Si tunamtaka Mungu, bora ashughulikiwe, afumaniwe, ili na dunia nzima ijue.
Kwa taarifa yako, wakati mwingine kufumaniwa ni mpango wa Mungu. Haujui kwamba kuna maandiko yanayosema utaaibishwa, utafedheheshwa. Kwa nini? Tunataka tuungane kama kanisa, kwa sababu wewe pia ukiwa makini ukaishi maisha ya ushindi inakuwa faida kwa kanisa pia. Haleluya. Wakati huo huo kanisa likikaa vizuri, mambo yako yanakuwa rahisi pia ya kupasua kiroho. Mungu atusaidie sana. Israel wakasema sawa, tutaweka mikakati. Na ndipo sasa mstari ule wa 29 na wa 30 anasema hivi. 29-30 anasema wakatua kuelekeana muda wa siku 7, yani wakakabiliana siku 7. Zile vita za zamani, kwanza mtu anaweza akatokea akasema nyinyi nini, hamna kitu, mtu tutawakula kama sisimizi. Wale wanakasirika wanasema nani mkule kama sisimizi, nani nani hivyo. Sasa walitambiana kama siku 7 hivi hivi. Jamani, mnakumbuka enzi za Daudi na nani na Goliati? Goliati linasema nileteni mtu ambaye mnaona ananiweza. Nyinyi hamna kitu, nyinyi hapa hamna kitu, hamna mtu, hamna, na tutawaangamiza. Sasa Daudi akacheki, akaona jamaa kila siku linatokea. Kwa muda wa siku ngapi sijui? 40? Is it 40? Kwa muda wa siku kadhaa jamaa linatokea, alafu wote wote nani Israeli, mfalme fyata nini? Mkia. Daudi akasema, who is that guy? Huyu nani huyu ambaye anafanyaje? Anatukana Mungu wa Israeli. Akasema nipeni nafasi. Haleluya. Mkakati jiwe, mkakati kombeo, mkakati imani katika Mungu wa Israeli. Ni moja ya mikakati yetu Cana, kumwamini Mungu anayeweza. Kikaanza krr, krr, krr. Wewe unanijia kwa upanga, unanijia kwa sime na ukubwa. Maana jamaa lilikuwa kubwa, lina silaha yake nasikia ilikuwa kama mita 9 sijui futi 9. Maana lilikuwa limepanda juu. Lile halikuhitaji kitu kingine chochote zaidi ya kajiwe kadogo. Ni mkakati. Baada ya kumuona yule, aha, amekaaje kimkakati. Mkakati wa huko ukahusiana na nini? Na kajiwe ambako kangefanyaje? Kangepenya. Sio unaenda na tofali. Wangetumia tofali kama mkakati wao wangefeli. Maana lile jamaa, lile dude lake lile tunahitaji shield, ngao, lile lingao lile, ungetupa tofali lingetereza kurr. Na likitereza bahati sana sana lingevunjika vunjika. Kwa hiyo ilitakiwa mkakati, kajiwe kapenyeze. Jamaa likaenda ubo. Wakaliona linadondoka, hawakuamini. Waadui wa Filisti walikimbia. Sasa ilikuwa adui akikimbia mnamkimbiza ili mkateke nyara, sawa? Wale waliofyata mikia, mikia ikanyenyuka kwenye kukimbiza. Tunataka ushindi kama kanisa. Tunataka tumkimbize adui kama kanisa.
Kwa sababu tukimkimbiza kama kanisa, wewe umepona, watoto wako wamepona, afya yako imepona. Haleluya! Kwa nini usiamue leo? Kwa nini usiamue leo kushirikiana na sisi? Kwa nini usiamue leo kusema nitaweka nguvu yangu kama kanisa ili nichangie katika kanisa kuweza kujipanga kwa ajili ya kumshinda shetani na kuagiza. Mpendwa, bado tunaendelea kuhimizana kwenye zile nguzo zetu tatu. Haleluya. Wanaita maadili ya msingi ya Cana. Namba 1, badiliko. Namba 2, uadilifu. Namba 3, ubora. Tutaendelea kwa kutumia njia mbalimbali. Tunawaalika viongozi kwenye idara zao kutumia njia mbalimbali kuhakikisha ya kwamba watu wanaelekezwa kubadilika. Na asiyebadilika, ameamua kutobadilika, wajue namna ya kuchukua hatua. Lakini pia uadilifu. Sio tukienda kazini kwako wanasema yule jamaa anapiga madili. Yupi? Wanakuonyesha jamaa anasali Cana. Wanasema anapiga madili. Yaani yeye ukimwendea tu na laki, mambo yako yananyoka. Huo sio uadilifu, si ndio jamani? Kwamba anachelewa kazini balaa. Wakianza kutafuta watu wanaochakachua, anakuja saa 4 anaandika saa 2. Ikiwa ni wewe, manake wewe sio mwadilifu. Kwa hiyo tunataka tukazanie hayo, tuwe waadilifu. Lakini pia ubora kwenye kazi zetu, ubora kwenye kiroho chetu. Haleluya. Kila mtu atamani kuwa bora kwenye maombi, kila mtu atamani kuwa bora kwenye kusoma neno la Mungu, kila mtu atamani kuwa na attendance bora kwenye nyumba ya Bwana na kwenye matukio ya yetu kama kanisa. Bora, bora, bora na mambo yanayohusu maisha yako. Simama juu tuombe. Haleluya. Mungu anataka kutuinua kama kanisa. Mungu anataka tumpendeze yeye kama kanisa. Na anapolifikiria kanisa, anakufikiria wewe pia. Anaifikiria ndoa yako, familia yako, kazi yako, biashara yako, masomo yako, anayafikiria. Afya yako anaifikiria. Ninakualika mwanakana, twende pamoja. Ninakualika mwanakana, jiungamanishe na sisi. Ninakualika mwanakana, sema kweli mwaka huu sijatoa ushirikiano wa kutosha. Mungu nisaidie, mwaka unaokuja nitoe ushirikiano, nijitoe kwenye huduma, nishiriki maombi, nishiriki semina ikiitishwa, niwepo. Maana wewe ukiimarika, kanisa ni faida yake, kwa sababu wewe ni kiungo, yamkini wewe ni jicho, yamkini wewe ni mguu, yamkini wewe ni kidole. Tunakuhitaji. Kama unalipenda hili kanisa, jitoe katika kushiriki kwenye mambo ya kanisa. Sema ni iko wapi Connect Group ambayo niko karibu nayo, niweze kuwa memba na mshiriki wa kikundi hicho cha ushirika. Tunazo hapa Connect Group. Sema mwaka huu sijaweza, lakini mwaka unaokuja nataka nifanye kwa uaminifu. Ni uamuzi ambao unahusiana na wewe kujua ya kwamba unajua thamani ya kanisa na unajua nafasi yako katika kanisa na nafasi ya kanisa kwako na kwa watoto wako. Nataka niombe.
Na natamani sote tuombe kama kanisa. Ukiwa umeweka mkono wako mmoja kifuani na mwingine umenyenyua juu, nataka nikuombee ya kwamba uwe mshirika tofauti mwaka unaokuja. Lakini natamani ujiombee ukiwa umenyenyua huo mkono wako, useme Mungu nisaidie kwenye eneo hili, nisaidie kwenye eneo hili, nisaidie nichukue hatua hii kama mkakati ili niweze kufanikiwa kwenye eneo hili, ili mwishowe tuweze kuwa na ushindi kama kanisa, kama familia, kama wanandoa. Hebu kila mmoja aseme na Mungu wakati nami ninakuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante Yesu kwa matendo makuu uliyotutendea mwaka huu, kwa matendo makuu uliyomtendea mama huyu Bwana, uliyemtendea baba huyu, uliyomtendea binti huyu Bwana, uliyemtendea kijana huyu. Tunakurudishia sifa na shukrani. Lakini yako maeneo ambayo Bwana hakufanya vizuri, ambayo Bwana kama kanisa hatukufanya vizuri. Yesu, tunakuja mbele zako kwa ajili ya mwaka 2026 ya kwamba Bwana utusaidie katika mchakato wa kujipanga ili tukapate ushindi tena, ili mwakani tukawe washindi tena, ili mwakani tukawe washindi kama kanisa, tukawe washindi kama wanafamilia, tukawe washindi kwenye ndoa zetu, tukawe washindi kwenye masomo, tukawe washindi kwenye afya. Uponyaji wako ukawe fungu letu katika jina la Yesu. Msaidie kila mmoja wetu e Bwana kusimama mahali pake, kujipanga e Bwana, maana ana thamani kwenye kanisa, ana nafasi ya muhimu kwenye kanisa. Jehova Mungu mkuu, ninamkabidhi mikononi mwako kwa ajili ya yale uliyomkusudia. Hujamleta Cana ili akae, umemleta Cana ili awe kiungo muhimu mahali hapa e Bwana, na wakati huo umemleta Cana ili aweze kuinuliwa, aweze kubarikiwa. Jehova, tunayaomba yote katika maisha ya kila mmoja wetu na katika kanisa, katika jina la Yesu. Tupe roho ya umoja, tupe Yesu roho ya umoja, roho ya mshikamano, roho ya kujipanga pamoja, ili tuweze kupata ushindi kama kanisa, ili tukikutana uwepo wako uwe dhahiri, tukikutana nguvu zako zishuke, tukikutana watu wasikie sauti yako, tukikutana magonjwa yatoweke, pepo watimke kwa jina la Yesu. E Bwana, tunaweka 2026 mikononi mwako, ukatutembelee katika jina la Yesu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Hallelujah. Amen. Unaweza kuketi na Mungu akubariki sana.